Wanaume wawili ambao hawajatajwa majina yao wamefariki dunia baada ya gari dogo aina ya Toyota Premio lililokuwa linauzwa lenye namba za usajili T357 DGD ambalo lilikuwa likiendeshwa na mmoja wa wawili hao katika barabara ya Afrika Mashariki jijini Arusha kuingia uvunguni mwa lori la mchanga maarufu kwa jina la Fiat wakati wakikagua gari hilo dogo kwa kuliendesha ili kujiridhisha kabla ya kulilipia shilingi milioni 13. Inaelezwa kuwa kati ya wawili hao waliofariki, mmoja ambaye alikuwa akiendesha gari hilo alikuwa mnunuzi mtarajiwa na wa pili alikuwa fundi aliyeletwa kwa ajili ya kukagua gari hilo iwapo kama litafaa kununulika kutokana na hitaji la mnunuzi huyo. Aidha, inaelezwa kuwa mnunuzi mtarajiwa alichukua gari hilo mbele ya mmiliki wa gari na madalali na kwenda umbali wa mita 300 na kupata ajali hiyo, ambapo inadaiwa kabla mnunuzi huyo aliomba uhuru akae na fundi wake ndani ya gari hilo ili wakiwa wanaendesha washauriane iwapo kama gari hilo litawafaa ama la, na hivyo kulazimu mmiliki na madalali kusimama sehemu kusubiri. Hata hivyo, mmiliki wa gari hilo ambaye hakutaka kutajwa jina lake ameiambia Gadi TV kuwa hana sababu ya kudai gari hilo kwa ndugu wa marehemu na badala yake amemsamehe na amechukulia ni kama hasara inayoweza kumpata mtu yeyote awapo kwenye biashara. Kwa upande wake, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha Justin Masejo akihojiwa na Gadi TV kwa njia ya simu amekiri kuwepo kwa vifo hivyo na kusema majina ya wahusika yatatolewa hapo baadaye kwa kuwa wakati wa mahojiano hayo tayari alikuwa nje ya ofisi yake. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Aisa Msuya.
Ilikuwa ni kwamba kulikuwa na gari ile ambayo inaitwa Fiat ya mchanga. Ilikuwa imekuja kutoka barabara hii ya Kisongo kuelekea huko Oljoro. Sasa ile gari ilipokuta kwenye marasta hapa, sasa ilipunguza yenyewe, ilipunguza mwendo, ikaanza kupita taratibu kwenye hizi rasta. Sasa wakati nimesimama pale pembeni, nikaona gari ambayo ina rangi ya blue, ambayo hiyo gari sijui ni rangi ya nyeusi kama nyeusi hivi au blue, ilikuja na yenyewe kutoka Kisongo. Sasa hiyo Fiat wakati inamalizikia rasta ya mwisho hapa, wale jamaa walikuja spidi kali. Walipofika hapa haikupunguza mwendo, ilienda moja kwa moja ndani ya hizo tairi za Fiat, hizo tairi ambazo zimenyanyuka ya Fiat, tairi zile zimening'inia ambazo zikanyagi chini. Wakaingia ndani kule chini chini kule, ndio gari ile ikapondeka kila kitu, hata kioo, hata bonnet hatujui mahali ilipopita. Kwa hiyo basi sisi tulikuwa pembeni kule tu, ndio tukafika hapa, tukaja tukaangalia gari yenyewe, gari imeharibika kabisa kabisa kabisa, haifai kabisa. Tuliwaona watu wawili walikuwa ndani wamekaa, waliumia sana. Ndio tukachukua sasa majukumu ya kuanza kuwatoa kwenye gari.
Walikuwa wanaonekanaje?
Walikuwa wanaonekana kwa sababu walikuwa amelala chale hivi, yule mwingine amekaa akiinama hivi, lakini jicho moja ile lilikuwa sijui limekatwa na bati, limetoka kabisa ile. Lakini bado yule mmoja alikuwa na hema, yule ambaye alikuwa upande wake, sio yule dereva, yule upande wa pili alikuwa bado ana hema. Ndio tukajifanya jitihada na yule fundi wa pale, tukatoa, tukaleta machuma manani, tukatoa hiyo manani kama chapati vile, tukawatoa wawili wote, tukawalaza pale. Watu wamejaa wengi sana hapa. Ndio baadaye wenyewe wakaja, watu walijaa, wakasema kwamba huyu alikuwa sijui anafanya gari kutesti. Ndio hivyo basi, baadaye ndio watu wakaja, tukaomba msaada, wakapakiwa kwenye magari, wakapelekwa mochwari. Yule mmoja alitangulizwa, yule mwingine wa pili akapelekwa baadaye. Ni kwamba kama huelewi kuendesha gari, si umpe fundi mtu anayejua kuendesha gari ili akutestie. Sasa kama wewe mwenyewe ndio unataka kununua gari, bado huna leseni, bado hujui kuendesha, unataka kuingia barabarani, barabara hii yenyewe ni highway, ni kwamba haina rasta, haina nini, ni barabara ya highway. Kwa hiyo sasa na wewe unaingia na huku hujui. Madereva kwa kweli hizi rasta zilizowekwa hapa wenyewe hawaijali, wanaisawazisha tu. Kwa hiyo mimi natoa rai kwamba madereva wawe waangalifu na hivi vyombo vya moto, kwa sababu wanavyoendesha hivyo wanasababisha ajali kila siku. Hizi rasta ziliwekwa mwaka jana kutokana na mtoto aligongwa tu hapa.
Chekeza kama mwachi mwenyewe ndo kama mwachi anapita hapa. Yao ni rasta kabisa yani. Wote wanaambia kwa mwenendo kweli, hata mtoto akivuka brother, unaelewa wenyewe kwamba ni watoto wa shule si imeisha yenyewe. Hapa yenyewe ashagongwa mtoto wa shule hapo ndo mwa rasta zimeiko hapa brother.